Humpandisha mtu. Utakuwa unajua watu wengine wanafikia tu nimelaaniwa, nimelaaniwa. Mimi sijawahi kusema nimelaaniwa.
Amina.
Na siwezi kulaaniwa. Na sipendi neno laana nilitaje kwenye maisha yangu. Mimi maisha yangu sio ya kulaaniwa. Haleluya. Haleluya. Mimi naogopa kuna watu wanasema mimi sisi ukoo wetu tumelaaniwa. Eh? Maisha yanaishi mimi haya ni laana tu. Eh? Yaani ashike sana haya. Najua watu wamesema mengi kwa ajili yako, lakini neno la Mungu linasema tofauti na watu wanavyosema. Inawezekana unapopitia majaribu watu wamekuambia umelaaniwa, lakini Biblia inasema majaribu humpandisha mtu. Hebu ngoja tuanze na kitabu cha Mathayo 4 uone kazi ya majaribu. Mathayo 4 tuanzie mstari wa kwanza. Majaribu humpandisha mtu. Mathayo 4 tuanze mstari wa kwanza. Sikiliza neno la Mungu linasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua tena kitabu cha Yakobo. Yakobo 1:12. Yakobo 1:12 anasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowahidia wampendao. Na mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu.